صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. Samahati Doktor, sada alulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Khutuwatun nahwa al-Husayn.
Asante.
Tumezungumzia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jana khutwa ya at-tadhhiya ambayo ilikuwa ni hatua ya tano, na leo insha Allah tutataka kuingia katika al-khutwatu as-sadisa, khutwa ya sita ambayo naweza kuifupisha ndani na vipengele vingi ni as-sabr, kama anavyotuambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, tariquna ni tariqu dhati shauk, barabara yetu ni barabara yenye miba. Na kama alivyosema katika baadhi ya maneno, ma taraka li alhaqu min sadiq, haki haikunibakishia rafiki. Haki ni tamu lakini mzito. Haki ni raha lakini ina shida. Na kutaka kumwendea al-Imam al-Hussein alayhi salam, mbali na kujitolea, kwa sababu kujitolea kwa hitaji subra. Aya niliyoisoma katika Suratu Sajda aya 24, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha barabara fupi ya kufikiwa uimamu na kuwafikia maimamu pia. Ni barabara ya kufikia uimamu na kuwafikia maimamu. Akatwambia waja'alnahum a'immatan yahduna ila amrina, yahduna bi amrina, tukawajalia wao ni viongozi, ni maimamu wanaoongoza kwa amri yetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja jaal kwamba yeye ndio amejalia, lakini yeye ni hakimu. Kila anachokifanya akifanya kwa hikma na kwa sababu zake, hatagui tu. Na ndio akabaini kwamba sababu ja'alina lahum aimma, Sababu ya kuwajalia kwetu wao kuwa ni maimamu ni mbili. Kwanza, lamma sabaru, walipokuwa wamesubiri, yani walipomiliki sifa ya nini? Ya subra. Lamma sabaru, sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wakanu biayatina yuqinun, alyaqin.
الله. نعم نعم نعم.
Na hizi sababu mbili
نعم.
zimesababisha kufika kwenye uimamu na kuwafikia waimamu, lakini kila kinachokuja chaelezea sababu ya kilichotangulia.
الله الله
Yani kufika kwenye uimamu tariki yake ni nini? As-sabr. Na kufika kwenye subra tariki yake ni al-yaqin,
الله الله الله.
alwai, ufahamu wako wa mambo.
طيب.
Nikupe mfano mdogo.
أحسنت.
Unapokwenda kutibiwa na ukawa na yaqin kwamba lile unalofanyiwa ni kwa ajili ya matibabu yako, huwa tayari kuvumilia na kuhimili baadhi ya machungu, kwa sababu matokeo yake yatakufikisha kwenye matibabu.
طيب طيب.
Ile yaqini yako, wavumilia kukatwa, wavumiliwa kudungwa, wavumilia vitu ambavyo ni utungu mara nyingine kula, wavumilia yale yote utakayokufanyiwa ambayo yana uzito, lakini kwa sababu wewe tatayakan, kwa sababu wewe taalam, kwa sababu wewe wajua, kwa sababu wewe una yaqeen kwamba hizi shida dhaifu ndogo ni shida kwa sababu zataka kunifikisha kwenye kitu ambacho kina umuhimu kwangu.
طيب.
Sasa yaqini yako inaokufanya usubiri, uvumilie.
صح. نعم.
Na vile vile lau sisi haya matatizo yanayotupata katika dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuonesha matokeo yake, sawa matokeo ya hapa duniani baada ya miaka au matokeo ya kesho fi daril akhira. Nafikiri kuna baadhi ya watu wangemwambia Mwenyezi Mungu bado ni kidogo, tuongezee, sio tupunguzie,
الله أكبر. الله أكبر. الله.
kama ungeona yale matokeo. Lakini kwa sababu tumewekwa kwenye pazia, hatuoni,
نعم.
isipokuwa wale ambao wamefunguliwa pazia zile kwa quwwatul yaqin. Ndio pale Mwenyezi Mungu atuambia kalla law ta'lamun thumma kalla kalla sata'lamun thumma kalla kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mungekuwa na yaqin, ilmu ya kuona mambo matokeo yake, lataraunna aljahim.
صح. يا الله.
Hapa duniani, sio akhera.
نعم.
Hapa hapa duniani mungekuwa mauona moto wa Jahannam na mungekuwa maiona Jannatul Firdaus. Lataraunna aljahim, kisha thumma lataraunnaha aina alyaqin, kisha na kesho akhira mungekuja mukaiona tena mara ya pili.
الله. أحسنت سيدي.
Fahum waljannatu kaman qad raaha fahum fiha munaamun wahum wannaru kaman qad raaha.
الله. يا
Katika khutbatul muttaqin ya Amir almu'minin alayhi salam, Nahj albalagha, katika kuwasifu man humul muttaqun, asema wakifika usiku wao ni safuna aqdamahum, wamepiga safu nyayo zao, wanasali, wanasoma Qur'ani. Wakifika kwenye aya ambazo zazungumzia pepo, wao huwa ni kama wanaoiona ile pepo.
الله أكبر.
Fahum waljannatu kaman Qad raaha, sio tu wanaiona, fahum fiha munaamun, wao wako ndani kabisa ya pepo, wanajihisi wako ndani, wastareheshwa.
Allahu akbar.
Lakini wakipita kwenye aya za moto wa Jahannam,
Naam, naam, naam.
pia huwa kama wanauona na wanasikia zafiraha, ule mroromo, ile sauti ya kuroroma moto, fi usuli adhanihim, katika masikio yao wafika mroromo ule.
Allahu akbar.
Yaqin. Nini subra?
Tayeb.
Kama ufunguo na kama hatua ya kutupeleka kwa Imam Al-Hussein alayhi salam, kwa sababu katika barabara na katika khati na katika harakati za Imam Hussein, la makana li ghairi sabirin, hakuna nafasi ya wale ambao hawawezi kusubiri, kama tutakavyokuona na kama mwenyewe alivyotangaza rasmi wakati akisema mimi naenda, kama nilivyowaambia jana, alisema sharti ya kwanza, wale ambao wako tayari kujitolea wanifuate,
Allahu akbar. Naam. Naam.
wale ambao hawako tayari wasinifuate.
Tayeb.
Na tutaona leo atakuja kutueleza kwamba moja katika sifa ya wale ambao wako tayari kunifuata ni watu wanamiliki sifa ya subra, sifa ya uvumilivu na sifa ya yaqin, ya yaqin.
Tayeb.
Lakini subra ni nini kwanza?
Naam. Sawa.
Neno asabru katika lugha ya Kiarabu linamaanisha alhabsu walmana, kufunga na kuzuia.
Tayeb.
Pale unapokuwa na mnyama mathalan, ajallakumullah, mathalan uko na mnyama wako punda ama ng'ombe ama nini ama mbuzi, unapomtia kamba ukamfunga, wewe tamnauhu, tahbisuhu wa tamnauhu, wamfunga ili asiondoke na asitoke kwenye kontroli yako, kwenye tasarufu yako.
Naam. Tayeb.
Hiyo ni maana yake ya kilugha.
Naam.
Lakini katika maana ya kiistilahi watuambia asabiru, mtu mwenye kusubiri ni yule aliyoweza an yahbisa wa yamnaa nafsahu, aliyoweza kuifunga na kuizuia nafsi yake katika kuenda inapotaka. Wajua mwanadamu uko kwenye mvutano yeye na nafsi yake.
Tayeb.
Wakati pale akili yako inapokuambia uende, nafsi huwa haitaki kuenda, inabidi uifunge, uilete huku, uivute. Na pale mara nyingine nafsi inapotaka kwenda inakupeleka mahala pabaya, akili haitaki kwenda, inabidi uiziwie isikuvute kule.
Tayeb. Naam.
Nafsi ikikuvuta kwenye shahawat, kawaida nafsi ikishakuona mambo ya anasa na mataul dunia na raha za ulimwengu, Mwenyezi Mungu ameiumba iko hivyo, yavutiwa na haina vipimo, huwa yaamka yaanza kutembea kufuatia.
Naam.
Sasa pale unapoweza kuidhibiti na ukaizuia, pale unakuwa wewe umeweza kuicontrol nafsi yako, na pale unaambiwa sabir. Ndio yule mwenye Burda akasemaje? Manli biraddi jimahil khayli min ghawayatiha, au manli biraddi min ghawayatiha, imenitoka kidogo, kama vile inavyorudishwa nini ya khayli bilujumi, kama vile unavomziwia farasi akitaka kutembea unafanya nini? Wavuta, zile huitwa lujum, aljam, zile lujum za farasi zile, ukinini ndo breki yake ile, sio kama gari ina breki miguuni, lakini farasi breki yake ni nini? Ni zile kamba. Sasa ile breki unaoipigia nafsi ile unaita sabr,
Tayeb.
lakini yataka mazoezi,
Allah.
kwa sababu nafsi ina nguvu.
Ni mpaka ujizowezeshe.
Naam.
Usimuone mtu ameweza kufika kwenye takwa akaweza kuikontroli nafsi yake katika kufanya taa, kwa sababu kufanya taa ni kinyume na matamaniwa.
Naam.
Taa ni taklif, na taklif yani minal kulfa, ina uzito. Umekaa wewe mathalan, umelala usingizi mtamu, na mara nyingi ule usingizi wa alfajiri pale ndio unakuwa na uzito zaidi, mara wasikia madhini. Sasa pale unakuwa katika siraa baina ya taklif shar'i ya Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu anakuita na nafsi inakwambia usingizi, ngoja kidogo, dakika 10, wakati ni mrefu, wakati waingia saa 11:30 mpaka saa 12:30, unaweza ukaongeza dakika 20, unaweza ukaongeza dakika 10. Yani zishawishi zake na mughriyat na mushawishat, sio inakushawishi. Sasa pale wewe unakuwa na mvutano.
Naam.
Wale wenye subra ala taa ni pale unapoiweza sasa kuivuta nafsi yako ukaileta kwenye amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio uambiwa hadha sabirun ala taa. Na kinyume cha hapo, unapokuja sasa kwenye maasia ukaweza kuivuta kuiondoa. Kwa ufupi, hii ndio sabr.
Sawa.
Lakini tunapozungumzia sabr, kama vile akhlaqi nyingi za Kiislamu, tunapozungumzia mathalan ashajaa, katika sifa muhimu ya Muislamu ni awe shujaa.
Naam.
Tunapozungumzia mathalan alkaram, katika sifa muhimu za Muislamu awe nani? Karim.
Karibu.
Lakini hizi tabia mzuri takriban zote zimezungukwa na tabia mbili mbaya,
Naam.
upande huu na upande huu, na tabia mzuri inakuwa katikati.
Naam. Allahu Akbar.
Na hapa ndipo mahala tunataka tuwe na utulivu sana.
Naam.
Kuna ushujaa, kisha upande huu kuna kitu kinaitwa tahawur. Sisi Kiswahili cha kwetu tunasema kujitokomeza, yani kujiingiza ovyo kwenye mambo, kwa sababu wewe umeambiwa ni shujaa. Kisha kuna na khauf. Katikati baina tahawuri wal khauf ndo kuna kuwa na nini? Na shajaa. Ushujaa ni ujasiri unaopigiwa hisabu na unaopelekwa kwa hikma,
طيب.
si ujasiri wa kujiingiza kwenye mambo ukamalizwa ukawa ni wala tulqu biaidikum ila tahluka.
إلى التهلكة.
Hiyo ni upande wa shajaa. Kuna ukarimu upande huu, kuna israf upande huu, kuna albukhl ama tabdhir. Sio ukarimu upeane kila kitu mpaka wewe mwenyewe ukose chakula. Tabani yaweza kuwa kuna martiba, maanake mara nyingine watu wanakupigia mfano kwamba mbona al-Imam Ali alipeana kila kitu. Sasa mara nyingine sisi mashekhe pia tunataka tukiwasomea watu hizi hadithi tuwaelezee kikamilifu, wa ila zinaturegea wenyewe mara nyingine. Mwenyewe alisema inna imamakum qad iktafa bithaubaihi wa tamraihi, sio katika khutba, imamu wenu ametosheka na nguo ngapi? Mbili, na tende ngapi? Wa innakum lan tastati'u ala dhalik, lakini nyinyi hamwezi mambo haya.
Allahu Akbar. Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Maasum ana makamu fulani, mambo fulani ni khususiyati zake, si zetu. Ndo akasema nyinyi hamuwezi kuenda vile ninavyomenda, na lau tungeweza tungekuwa na sisi ni maasumi.
Naam.
Sasa asema fa'inuni bisabri wa nini walwara, nyinyi musi Kuleni vizuri, vaeni vizuri, lakini musiingie kwenye israf, musiingie kwenye haramu. Jitungeni, muna mipaka ya halali na haramu. Lakini haya ya hali ya juu, haya ni makamu, si kila mtu anaweza kufikia.
Asante. Asante.
Sasa kuna tabdhir, ndio ile lile qara siku hizi vijana wanalipenda sana le. Kuna ule qari nasikia ashakuja paka hapa Tanzania, lile la suratul ni Furqani, sio ile? Ni Furqani ama ni sura gani ile? Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna. Yasemaje ile aya ya kutoa? Walladhina idha anfaqu lam yaqturu, sio lam yusrifu wa lam yaqturu. Ngaona tabia mbili hizo, lam yusrifu, hawafungui mkono wote, wa lam yakturu, na hawafumbi vidole vote, wakana baina dhalika qawama, wanakuwa katikati hapo, baina alisrafi na baina ya nini na albukhl. Na aya nyingine inasema wala taghlul yadaka, sijui wala tabsutha kulla albast, usiufunge mkono wako na usiufungue wote, bakisha cha familia na cha watoto, sio? Hiyo ndio tabia. Subra pia iko hivyo hivyo. Si kila subra inastahiki kuitwa sabri ya Kiislamu. Na ndio Al-Allama Ash-Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi katika baadhi ya vitabu vyake anasema as-sabru sabrani, sabrun ijabi wa sabrun salbi. Sabrun ijabi wa sabrun, yani kuna positive kuna na nini na negative. Vipi asema? Asema mtu ana shida, ana ufukara, maskini, nyumbani hakuna chakula, amekaa kitandani, asema mimi minasabirin wabashiri asabirin. Aulizwa vipi Sheikh, sema Mwenyezi Mungu anatuambia tusubiri, nasbir, ndio isbir, lakini ukhruj, toka Sheikh ukajaribu kutafuta kazi, sio jaribu kufanya bidii, jaribu kuenda mbio. Sasa hii Shahid Mutahhari anaita asabru salbi, yani asabru salbi ni sabrun biduni haraka, ni sabrun biduni sa'yin, subra bila ya haraka, bila ya majaribio, bila ya bidii. Umekaa tu ukiulizwa nena inna Allaha ma'a sabirin, la. Lakini asabru liijabi, umeamka, umefanya bidii, umejaribu uwezo wako, ukupata, unasema inna Allaha ma'a sabirin. Lakini baada ya badhili ljuhud, umetoa bidii, umefanya kile unachotaka. Sabr ni chombo sio tu cha kutufikisha kwa maimamu, ni chombo ambacho tunaweza kusafiria katika maisha yetu yote na tukafikia malengo na mambo makubwa katika mabadiliko ya maisha yetu, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia amekiwekea wakati na mpangilio. Ukiwa una haraka na hutaki kufuata mpangilio, wataka kuruka hatua, wewe anza nasari, una haraka wataka digirii, utakosa nasari na utakosa na nini na digirii na university. Mpangilio kila kitu. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam atwambia malipo ya mwenye kufanya haraka ya jambo kabla ya kufika wakati wake ni kukoseshwa lile jambo. Ataka jambo kabla ya kufika wakati wake, utakoseshwa jambo. Na ndio utakuta masahaba mara kwa mara walikuwa wakimwendea Rasulullah, tupigane, tusimamishe jihadi.
Alam nukhraj min biladina, hatukutolewa katika miji yetu, hatukupokonywa vitu vyetu, tumenyanyaswa, tumepigwa. Awaambia bado, kila kitu kina wakati wake. Na Imam Hasan alayhi salam alifanya sulhu kwa sababu thaura ilikuwa bado wakati wake. Na hata kama Imam Hussein angekuwa pale pia angefanya nini? Angefanya sulhu. Na lau Imam Hasan angekuwa hapa alipokuweko nani? Al-Imam al-Hussein, ingekuwa leo twamzungumza Al-Imam al-Hasan fi Karbala.
Allahumma salli ala
Ni masala ya kila kitu na wakati wake, hayaendewi kwa mudi. Haya si amrun mizaji, kwamba mnaamka tu asubuhi leo una hamasa, unajisikia una hamasa kwamba tutokeni twendeni tukasimamishe dola ya Kiislamu. Ma hakadha tusaqul iblu ya Saadu. Sio hivyo wanavyopelekwa ngamia. Huu ni mfano wa Kiarabu. Kuna jamaa alipatiwa ngamia kuenda kuwapeka malishoni, akawa hajui kuwapeleka. Ndio leo akamwambia ma hakadha tusaqul iblu ya Saadu, sio hivyo wanavyopelekwa ngamia shekhe. Na leo Waislamu ulimwenguni wanafeli katika harakati zao nyingi kwa sababu ya kutofahamu marhalatul haraka au marahilul haraka, stages za harakati, na kila marhala inataka nini, na lini tutanyamaza, na lini tutazungumza, na lini tutasimama, na lini tutatembea. Mtoto ukimtembesha kabla hajawa tayari atakuwa matege.
طيب.
Ndio shida.
نعم
Kila kitu kina wakati. Na tizameni leo harakati nyingi za Kiislamu zimekufa kwa sababu ya kukimbilia.
نعم نعم
Wajua wewe unapewa dola mathalan, leo umepewa hii dola bila vita, bila nini, iendesheni.
نعم
Ule ukweli wa mambo, wapo tayari wataalamu wa kuweza kuendesha dola. Dola si kuweka tu kitambara kimeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
نعم
Dola si masala ya matezo, Sheikh.
نعم
Dola yataka mabongo. Tizameni nyinyi mambo yametokea karni hii, nitawapa mfano mimi.
نعم
Haraka ya Ikhwanul Muslimin ulimwenguni, kwa kila anayejua na anayefuatilia harakati, ni haraka ina zaidi ya miaka 100 kama sikukosea, kutoka ma kabla Jamal Abdul Nasser. Tukimzungumza Sheikh Hasanul Banna, Sayyid Qutbi, Abdul Qadir Auda na wengineo. Haraka ina mizizi ya kihistoria, haraka ina mabongo ya maulama, haraka tayari ya miliki nadharia za kisiasa, filosofi za kisiasa. Lakini tizameni, haikuweza kukaa kwenye dola mwaka mmoja.
الله أكبر.
Walichukua uongozi Masr, Mursi akakaa pale na akaendesha dola mwaka tu, imemalizwa, haijapiga hatua.
نعم
Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na tajruba ya kisawasawa ya kuendesha. Wajua, upinzani na utawala ni vitu tofauti. Hakuna kitu rahisi kama kupinga. Sharti tujue mara hii. Na ndio utakuta wapingaji huwa wengi lakini watendaji huwa wachache. Kama mpirani, wanaoingia kuangalia mpira ni wangapi? Kuna baadhi ya viwanda mpaka 60,000, sio? Wanaocheza pale ni 20 na ngapi? 22. Maprofesa huku juu wangapi wa mpira? Pale kama angepiga hivi, pale alikuwa atoe pasi nyuma, pale alikuwa apige hedi, sio? Kila mmoja nini? Ukiambiwa wewe tafadhal Maulana nafikiri dakika 90 zaweza kumalizika, unaenda mbio hujaugusa mpira ama sivyo?
Na hivi hivi sote tuweza kukosoa msikitini pale mambo hayendi sawa, imamu pale hafanyi sawa, chairman hafanyi sawa, kamati haifanyi sawa, sijui nani hawafanyi sawa. Kila mmoja masha Allah ni failasofu na adhim. Lakini ukaja ukaambiwa hebu panda, utabaki tu ile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa. Nakumbuka alipokufa ndugu yangu Allah yarhamuhu almarhum Sayyid Hussein Sharif Alawi, alikuwa alifariki katika mfungo tatu tarehe 28. Sasa baada ya miezi mitatu akaja maulidi ya mfungo sita, na kama mnavyojua Lamu maulidi ndio mkusanyiko mkubwa. Ikawa mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya maelfu kuzungumza. Sasa bado hapo na almarhumu mzee bado yuko hai, naye amekuja kusimama hapa pambizoni. Sasa amini usiamini, hii miguu ilikuwa karibu iruke kule chini, lakini sasa kitu kilichonistiri na kunihifadhi ni ile uitwaje lile jukwaa lile, maanake hiki kipande cha tini kilikuwa chacheza huku. Sasa si mchezo Sheikh, huruka zote. Unaweza kuwa wewe umepanga hata zile karatasi ukishika kuzisoma uzioni tena Sheikh, macho yafunga kiza, mstari wa juu unauona chini. Kwa hivyo aweza kuja mtu pale hakuongea vizuri, hajui kuongea, angelifanya kadhaa, lakini umejaribu wewe? Si kitu rahisi. Na hivi basi yapelekeni katika kila mambo ya maisha. Sheikhna Mwenyezi Mungu amrahamu, katika hikma alizokuwa akinambia wakati tukiwa pamoja katika safari, Samahati Sheikh Abdullahi Nasir rahmatullahi ta'ala alayhi, siku moja aliniambia, Sayyid, usimkosoe mtu mpaka umjue mazingira yake yote yaliyomfanya afanye kosa lile. Katika hikma moja alikuwa akiniambia mara kwa mara, akaniambia pengine ungejua hata wewe ungefanya zaidi ya yale aliyofanya yeye, kwa sababu wewe humjui uko kwenye pressure gani, uko kwenye mazingira gani, na hii na kwa nini akafikia uamuzi ule. Sabri ni chombo ambacho katika maisha yetu tukijifunza kusubiri mambo kwa wakati wake, kufuatilia mambo kwa mipango yake, kwa sababu ndugu zangu, katika maisha yetu hususan vijana, hakuna shortcut. Na matatizo mengi tunayoyafikia ni kwa sababu tunataka kufika kwenye maeneo kwa kutumia nini? Shortcut. Utafika kibandia. Siku ukipata mtihani umekwisha. Na experience, uzoefu ndio unaokupandisha ngazi baada ya ngazi moja kwa moja. Ukiruka utaanguka vibaya. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia istainu bisabri wassalat, jisaidieni katika kila jambo kutumia nini? Subra. Baadhi ya mambo yape wakati wake. Katika aya Mwenyezi Mungu anatuambia misukosuko katika maisha ni kawaida, mitihani katika maisha ni kawaida, na watu wengi wanaofeli katika maisha ni wale wanaofikia kwenye sehemu wakashindwa kupasua mawimbi ya maisha. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wala nabluwannakum bishai'in minal waljui wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati, atuambiaje? Wabashiri sabirin, wanaoweza kurarua na kufika si wale ambao hawakupata matatizo. Mara nyingi nawaambia wanafunzi wangu wakati nikiwasomesha, kuna hoja twajenga sisi, wengine twaziongea, wengine hatuziongei, lakini zipo ndani ya akili yetu katika wanafunzi. Mtu anakuambia lau ningekuwa si maskini ningesoma, lau ningekuwa na uwezo mimi ningekuwa Ningeweza kuwa ayatullah, lakini unajua ustadhi bwana, mimi nyumbani shida nini. Nani alokuambia? Hizi ni katika fikra za makosa. Unangojea mazingira ambayo hakuna. Mimi huambia someni historia ya maulama wetu. Watu wamegura miji yao, maisha yao hawakurudi tena. Chukua Sayyidul Khui, Sultanul Fuqaha, Ustadhul Fuqaha, takharaja tahta mimbarihi akthar min 200 mujtahid. Waliotoka katika mimbari yake, sikwambii wanafunzi, mujtahidina zaidi ya 200. Amekufa akiwa na umri wa miaka 90 na ngapi? 93 takriban. Hakuwa Mwiraki, atoka huko amekuja pengine pale ana miaka 13, ana miaka 14, ndio kullu umrihi ameumaliza pale. Sayyidina wa marji'una as-Sayyid as-Sistani hafidhahullah, anatoka huko anaishi ugenini mpaka amekuwa mwenyeji, mpaka amekuwa Muiraki zaidi kuliko Wairaki. Ameibeba Iraki katika moyo wake. Aweza kuwa hata hakumbuki tena kwao kukoje, mji ukoje. Si rahisi. Wabashiri sabirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Lakini kama nilivyowaambia, yaqin, kila tukiboresha ufahamu wetu, subra itaboreka. Nikuregeshe kwenye ule ule mfano wa kwanza wa daktari. Chukua wewe na mtoto mdogo. Mtoto mdogo anavokataa kutibiwa na akisha kuona sindano hawezi kukubali kabisa. Mara nyingine mpaka mnatumia nini? Nguvu. Lakini wewe mtu mzima unajipeleka mwenyewe, yeye mpaka afanye nini? Apelekwe. Ukiulizwa tofauti yake ni nini? Ni ufahamu wako wa matokeo ya matibabu na ufahamu wake wa matokeo ya matibabu. Yeye hajui, haelewi ipasavyo kwamba yale yanayofanyiwa ni kwa maslahi yake, kwa hivyo anakataa kusubiri. Wewe waelewa, wafahamu, una yaqeen, ndio uko tayari kusubiri. Sasa kila yaqini yetu ikiwa kubwa, ndivyo kila subra inafanya nini? Inaongezeka. Sio tu inaongezeka, bali baadhi ya hadithi zinatuambia subra inabadilika, inakuwa ni mwangaza katika maisha yako. Amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, anatuambia as-sabru dhiya, sabri ni nini? Ni mwangaza. Lakini narudi natilia mkazo kabla sijaingia kwenye nukta yangu ya mwisho ya sabr, natilia mkazo as-sabrul ijabi, au kwa msamiati wa Qur'ani sabrun jamil, kama alivyoizungumza Nabii Allahi Yaqub. Nabii Allahi Yaqub alinena fasabrun wallahul musta'an, lakini hakusimama siku moja wala dakika moja wala saa moja kumtafuta mwanawe, na kila akiona mwangaza kwa mbali mdogo alikuwa akienda kufuatilia, akiwatuma wanawe, nendeni Misri, nendeni mukatafute, pengine mutampata ndugu yenu. Ile ndio fasabrun jamilun. Hapa ndipo tuje katika sabri ya Karbala, ambao ndio mada ya kina kwetu. Kwanza niwasomee baadhi ya maneno yake al-Imam Abu Abdullah alayhi salam.
Kuna maneno tunayakariri sana sisi aliyayazungumza akiwa yuwatoka Makka, akanena ridhallahi ridhana ahlal bait, atakavyo Mungu ndivyo tutakavyo sisi. Kwa Kiswahili cha kueleweka sana, yani vile atakavyokuamua Mwenyezi Mungu ni kuishi, ni kupona, ni kukatwa viungo vyetu, ni kuingizwa kwenye kisima, ni kuchomwa moto, ni kufanywa chochote, kama Nabii Allah Ibrahim alivyokuwa tayari kuingizwa kwenye moto. Ridhallahi ridhana ahlul bait. Inamaanisha nini? Aendelea, nasbiru ala balai wa yuwaffina ajra sabirin.
Allah ya Hussein, ya
Nasbiru ala balai, tuko tayari kusubiri balaya yake ailete yeye Mwenyezi Mungu, sisi tutaipokea kwa mikono miwili na tutasubiri na hatutingisiki.
Allah ya Hussein, Allah.
Nasbiru ala balai wa yuwafina ajra almuhsinin. Hiyo amejieleza wao ahlul bait.
Naam,
Alikuwa anajizungumza ridhallahi ridhana nani ahlul bait. Ya pili anatuambia sisi sasa, wale waliokuwa wamemfuata na wale watakao kuendelea, kwa sababu Karbala inaendelea, kullu yaumin ashura wa kullu ardhin Karbala. Kwa hivyo kullu yaumin ashura, yani inahitaji Husainiyin, waila kama hakuna Husainiyin kutakuwa hakuna Ashura.
naam, naam.
Kullu ardhin Karbala, yani mpaka kila ardhi kuwepo nani? Husainiyun, hata kama ni watano, hata kama ni 10, hata kama ni 20. Lakini atuambia Husainiyuna ni watu gani? Asema ayuhannas, enyi watu, man kana minkum yasbiru ala haddi saif wa ta'ni al-asinna falyaqum ma'ana wa illa falyansarif.
Allah Allah
Wazi shekh, statement ambayo haina mujamala, haina kupakana pakana mafuta.
Allah ya
Nasema ayuhannas, enyi watu, man kana minkum, yule yoyote katika nyinyi atakayekuwa yasbiru, anaweza kusubiri, anaweza kuvumilia, ala haddi saif, makali ya upanga yakipita kwenye mwili wake, wa ta'nil asinna, na ule mdungo wa nini, wa mafumo na vyembe, basi falyakum maana, huyo atakuwa ni Husainiyun, huyo aje kwetu.
Allah
Wa ila, kama hawezi mambo hayo, falyansarif, na muomba ende zake, asinifuate.
ya Hussein, ya Hussein.
Na hapa ndipo penye mtihani, ndugu zangu, mtihani mkubwa sana.
Naam,
Juzi niliwasomea alipomuuliza yule mtoto wa ndugu yake Al-Qasim, ama ni Aliul Akbar, ile alimwambia kaifa tara al-maut?
naam,
Aliul Akbar akamwambia ahla min al-asal, wayaonaje mauti wewe? Amwambia tamu kuliko asali. Taban, yani al-mautu fi sabili al-Husayn, laysa kullu maut, yani al-mautu fi sabili llahi subhanahu wa ta'ala, al-mautu fi sabili al-haq ahla min al-asal.
naam.
Kwa hivyo man kana yasbir falyaqum ma'ana wa illa falyansarif, aondoke. Naam, madrasa ya Karbala, kama una shida ya subra, sisi ni madhaifu, tunatingishwa, basi ukurasa bora wa historia wa kuisoma subra, nenda kaisome Karbala.
Ya Allah ya Hussein,
Yani uione subra kimatendo, sio kinadharia,
ya Allah
sio kinadharia. Kaifa, vipi inavyotekelezwa subra, vipi watu wanavyosubiri, vipi wakati watu wanaposubiri kwenye midomo yao kunatoka maneno gani?
Allah
Sabrun jamil, kama alivyoinena Nabii Allah Yaqub. Ukurasa unaoshika yani Unaoshika kurasa wowote, utashika ukurasa wa ashabi wa Imam Hussein uangalie kaifa kanu sabirin. Nani? Habib ibn Mudahir, Zuhair ibn al-Qain na wengineo.
Naam.
Ama utaushika ukurasa wa Nana Zainab,
Ya Allah. Ya Allah.
hadha aljabalu shamikh, jabali moyo waqian. Wanawake wanataka sana wamsome Nana Zainab fi sabriha.
Zainab.
Kuna wengine walimaliza kazi yao fil yaumi al-ashir, kwisha, kina Ali al-Akbar, kina Al-Qasim, kina Abul Fadl al-Abbas, kina Habib, kina endelea mpaka mwisho, wale walimaliza kazi yao fi al-yawm al-ashir.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hal saalta nafsak, Zainab alibaki kubeba mzigo huo kwa muda gani?
Allah. Allah. Ya Allah, ya Zainab. Ya Zainab.
Uone yale madhila kwanza na mateso ya kiu anavyoona muhibina wake, vipendi vyake, ndugu yake, qurratu ainihi, auliwa mbele yake, watoto wauliwa mbele yake.
Ah. Ya Allah. Ya Zainab. Ya Zainab.
Aendelea aona watoto wadogo wanawake waingizwa kwenye nyororo,
Ya Zainab.
yambidi atukue majukumu kama mwanamume kusimamia msafara ule, akiwa Imam Zainul Abidin alayhi salam hali yake sio mzuri.
Ya Zainab.
Asimame kujibizana kama jabali bila kutingishika, bila ya kulia.
Ya Allah.
Alipokuwa akisimama kujibizana na kina Ubaidullahi ibni Ziyad na kina Yazid, alikuwa qawia, wa kaannaha tantiqu min lisani Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Hadhihi Zainab.
Ya Zainab. Ya Zainab.
Lakini uliuliza moyo wa al-Imam al-Hussein ulikuwaje katika subra wakati anawaona watu wake, anajitokeza mmoja baada ya mmoja, amwaga mmoja baada ya mmoja. Ndugu zangu, sisi sote pengine tumepata khibra ya kufiwa. Kufiwa kikawaida, sio kuuliwa. Pengine mtu ameondokewa na mzazi wake, pengine mtu ameondokewa na ndugu yake, pengine mtu ameondokewa na rafiki yake. Ruhu moja tu, na katika kifo cha kawaida ukabaki wewe mwezi mzima, mwaka mzima huko sawa. Kila ile dhikrayat za kifo zikikujia, wewe bado wajiona huonekani ukitabasam, huonekani ukifurahia, huonekani ukizungumza na watu. Fakaifa biqalbin faqada akthara min 70 ahibba, vipi moyo ambao kwa siku moja umewakosa zaidi ya vipendi 70?
Allah. Allah. Ya Allah. Ya Hussein. Ya Hussein.
Hadha al-Husayn.
Ya Hussein.
Lakini mwenyewe anena hakuna mahala alijihisi mnyonge,
Naam.
dhaifu, mpaka akatumia ibara kanena, alana nkasara dhahri,
Ya Hussein. Ya Hussein.
sasa uti wa mgongo wangu umefanya nini? Umevundika.
Ya Hussein.
Yauma istashhada au waqta istashhada Abul Fadl al-Abbas
Ya Abbas.
qamaru Bani Hashim.
Ya Abbas.
Watu washakufa. Abul Fadl al-Abbas apiga khatwa kumwendea al-Imam al-Hussein alayhi salam na kumtaka idhni, lakini Imam matozi yamemshuka, Ya Abal Fadl, lam yabqa li illa anta, anta sahibu liwai, mimi sijabakiwa tena isipokuwa na wewe.
Naam. Ya Ya Abbas.
Wewe ndio mshika bendera yangu, wewe ndio ngome yangu, wewe ndio mlinzi wa banat.
Ya
Saida Zainab, Saida Sukaina wasema tulipokuwa tukisafirishwa kutoka mji na mji, ni nani alikuwa akija akitupandisha ngamia? Ni nani alikuwa akija akitupandisha farasi? Abul Fadhl al-Abbas,
Abbas.
hamil yatama, hamil banat, alikuwa akiwalinda. Ya Abul Fadhl al-Abbas, amwendea amwambia, ya Aba Abdillah, qad dhaqa sadri wa saimtu min alhayati wa uridu an atluba tha'ri min haulai almunafiqin.
Ya Allah.
Amwambia nimechoshwa na maisha ya Aba Abdillah,
Ya
sioni sababu ile, inni la ara almauta illa saada walhayata ma'a adh-dhalimina illa barama, sioni sababu mimi ya kuishi. Ya Aba Abdillah idhan li. Al-Imam al-Hussein akataa.
Ya
Muarikhina watuambia falam ya'dhan lahu bal qala lahu akhi
نعم.
anta sahibu liwai idha madaita tafarraqa askari, wewe ndio mshika bendera yangu, wewe ndio komanda, ukishakwenda wewe mimi sina tena kitu, hamna kitu. Aendelea amwambia nipa nafasi na mimi nipigane, nipa ruhusa na mimi nipigane. Basi amwambia Abu Abdillah, ya Abal Fadl al-Abbas, in kana la budda, in kana fatlubil maa lihaulai al-atfal wal banat,
نعم. لا بد. يا عباس. يا عباس.
nenda kawatafutie maji hawa.
يا
Sikia sauti ya vijana, sauti ya Sukaina, sauti ya Ruqayya, sauti za Khaima ambazo zote wanaitisha alma alma alatash alatash, ya Abal Fadl al-Abbas in kana la budda fatlubil ma, nenda ukawatafutie maji haya. Naam, akatoka Abul Fadl al-Abbas kama mnavyojua, kwa ushujaa wake na kwa mapambano yake, na mpaka akaweza kupasua jeshi la Yazid na jeshi la Umar bin Saad, na mpaka akafika kwenye mto wa Furat, akateremka akaingia katika mto na akateka maji kwa kitanga chake cha mkono. Kiu imemshika, anatoka kupigana jangwa, jua linawaka, akipeleka maji katika mdomo wake akakumbuka kwamba akhi Abu Abdullah al-Hussein ba'd lam yashrab al-ma.
يا عباس. يا عباس. يا عباس.
Ana mashairi aliyaimba akisema, ya nafsu min ba'di al-Husaini huni wa ba'dahu la kunti an takuni hadha al-Husainu waridul manuni wa tashrabina baridal aini tallahi ma hadha fi'alu dini wala fi'alu sadiqil yaqini.
يا الله الله. يا عباس.
Ailaumu nafsi yake, aiambia ya nafsi, angalia sabri. Nimewambia sabri ni pale nafsi inapotaka ukainyima, ukaizuia. Nafsi ina kiu, yataka maji, aiambia nafsi tawakaf, simama, usikubali unyonge. Mbona unateremka katika daraja yako? Pole pole ya nafsi. Kwa nini? Haina maana wewe kuwepo tena katika hii dunia. Huyu Hussein anakurubia katika mauti, wewe wataka kunywa maji baridi ya kutuliza roho.
الله. يا
Hadha alhusainu waridul manuni watashrabina baridal maini.
يا الله. يا الله. يا عباس.
La, ajijibu asema tallahi ma hadha fi'alu dini wala fi'alu sadiqil yaqini. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, tendo hili nikilifanya takuwa si tendo la kidini na si tendo la mtu mwenye yaqini.
يا عباس.
Angalia yaqini hiyo.
يا عباس.
Yaqin Inamkataza kunwa maji, anaweka subra, ayamwaga maji yake, atia maji kwenye kiriba ambacho alikuwa amebeba kuwatukulia watoto wa Ahlul Bait alayhimus salam, banati Rasulillahi alayhimus salam, arudi apanda na farasi wake aja kutaka kuyaregesha maji.
Ya Allah.
Tasawaru, kambi yote inasubiri maji kutoka kwa Abul Fadhl al-Abbas.
Ya Abbas.
Aktharu min dhalik, maji kwa Ahlul Bait hayakuwa na dharura sana kama kurudi mwenyewe Abul Fadhl al-Abbas akiwa hai.
Naam. Ya Allah.
Naam, lam yasil Abul Fadhl al-Abbas, hakufika kwenye ile kambi,
Ya Abbas. Ya Abbas.
akakatwa mkono wake wa kulia, akibeba maji kwa mkono wake wa kushoto, akakatwa mkono wake wa kushoto, na bado yuwafanya tadhhiya, tadhhiya li ajli alhaq, tadhhiya li ajli alhusain.
Ya Abbas.
Akakosa mikono yake miwili, hakusarenda. Wanahistoria wanatuambia ile vidiku vya mikono vilivyobaki na damu ya mwagika, akakishikilia kiriba cha maji, amekipiga makamama, yuwakimbilia kwenda kuyafikisha maji kama alivyomwahidi ndugu yake imamu wake al-Imamu al-Husain alayhi salam. Fa idha billain, akaja akampiga nguzo ya kitwa, akaanguka Abul Fadhl al-Abbas, huku akimuita ndugu yake, ya akhi ya Hussein, e ndugu yangu ewe Hussein. Fakharaja al-Imamu al-Husayn alayhi salam, imamu akenda kumkimbilia Abul Fadhl al-Abbas. Watuambia wana historia, kila akitaka kumweka rasi Abul Fadhl al-Abbas katika mapaja yake, ilikuwa Abul Fadhl al-Abbas akikataa, akiondosha kichwa chake katika mapaja ya al-Imamu al-Husayn. Fasalahu al-Imamu al-Husayn, ya Abul Fadhl al-Abbas, kwa nini waondosha kichwa chako? Amwambia, ya akhi, mimi nakumbuka, mimi nafikiria utakapokuuliwa wewe ni nani atakaye kukushika kichwa chako? Hakuna mtu aliyeuawa katika sisi isipokuwa al-Imamu al-Hussein. Kana yuwasihi, kana alikuwa akimpapasa kichwa, akimuonesha kwamba pepo iko karibu. Lakini man yuwasi al-Hussein? Bal man yuwasi Fatimata az-Zahra alayha salam,
Ya Hussein.
bal man yuwasi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndipo pale Nana Zainab alipouliwa al-Imam al-Hussein alisema al-yawma qutila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-yawma qutila Ali ibn Abi Talib. Leo aliyouliwa ni Mtumi, leo aliyouliwa ni Ali, leo aliyouliwa ni Fatima az-Zahra, leo aliyouliwa ni Hasanul Mujtaba. Al-yawma qutila Rasulullah.
Ya Zaid. Ya Zaid.
Inna lillah wa inna ilayhi raji'un.
Wa inna
Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Kwa baraka ya majlis ya Abul Fadhl al-Abbas, tuwakumbuke baadhi ya vipendi vyetu, shekhe wetu Sheikh Abdullahi Nasir ambaye katika majlis kama hizi tunakuwa naye, ndugu yetu Said Nashir, tarehe 7 ya Muharram ndio siku alituaga, ambaye alikuwa ni katika mpiganaji mkubwa wa jeshi la Imam Hussein, akitupangia majlisi hizi. Marafiki zetu, baadhi ya wazee ambao waliaga dunia, walikuwa kila nikiketi hapa kwenye mimbar nikiwaona, tukisikia sauti zao za salawat saa zote wakimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na kila aliyotangulia katika darul akhira. Naqra'u surata al-mubarakata al-Fatiha tasbiquha salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.